Dalili ambazo zinaonyesha mwanamke anashambuliwa na nyoka ama roho ya joka. Naomba nizungumzie hapa afu mwalimu tamruhusu aweze kuweka nondo hapa. Ziko dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba huyu mwanamke anashambuliwa na roho ya nyoka. Dalili ya kwanza ni kula vitu ambavyo sio vyakula. Mwanamke anayekula vitu ambavyo sio vyakula ni dalili mojawapo ya kwamba huyu mwanamke anashambuliwa na nyoka. Mwanamke anayekula vitu ambavyo sio vyakula ni dalili mojawapo ya kwamba huyu mwanamke anashambuliwa na nyoka.
Vyakula.
Na mara nyingi ni kwamba hivyo vitu ambavyo mwanamke waga anakula ambavyo sio vyakula huwa ni vyakula vya joka.
Yes.
Tutakupa mfano. Mfano wa kwanza, udongo. Kama unakula udongo ni ishara mojawapo ama dalili mojawapo ya kwamba unashambuliwa na roho ya nyoka ama roho ya nyoka inakaa ndani yako. Nyoka aliambiwa ya kwamba utakula mavumbi siku zako zote. Kwa chakula cha nyoka ni mavumbi. Na ndio maana kama ni mwanamke ukipita mahali ukakuta kuna vumbi, lile vumbi limemwagiwa maji, ukasikia harufu nzuri, ukaipenda ile harufu, ukaipenda ile harufu ya lile vumbi ambalo limelowa maji, waga sio wewe, waga ni joka anayekaa ndani yako. Sasa hii ya kula nyoka, hii ya kula udongo, usiniambie wakati una mimba ama wakati una mimba. Yaani kama una mimba sasa ndio mahali ambapo joka linataka lifanye vita na wewe.
Na uzao.
Yaani ndio mazingira mazuri ya joka kufanya vita na wewe, ndio maana mnakula udongo.
Na uzao unaingia.
Sasa mwana yeye kama ana mimba, uwe una mimba uwe hauna mimba, kama unakula udongo ni ishara mojawapo, ni chakula cha joka. Kwa kama wewe ni mwanamke una tabia ya kula udongo na ukisikia mavumbi yamemwagiliwa maji unafurahi, unayafurahia sana, ishara mojawapo ya kwamba roho ya nyoka imekukalia. Mfano wa pili ni wale wanawake wanaokula kucha, wanaong'ata kucha.
Mwalimu samani, kuna kitu hapa. Kuna jambo hapo. Lydia, ibada hii hakikisha upo mpaka mwisho ili tuombe na wewe. Endelea mwalimu.
Dalili mojawapo inaonyesha kwamba huyu mtu anashambuliwa na roho ya nyoka ni kula vitu ambavyo sio vyakula. Na mfano wa kitu cha kwanza tumesema ni
Udongo.
udongo. Kama unakula udongo ni changamoto. Udongo ni mavumbi ni chakula cha nyoka. Lakini kwamba lile joka linakaa ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa unakula udongo ama unakula mavumbi, unalilisha chakula lile joka ambalo linakaa ndani yako. Na wengi tunafuga nyoka bila kujua. Tunaipatia chakula. Kula hivi vyakula vya nyoka, hivi kula udongo huu ni ufugaji wa nyoka bila kujua. Wengine wanafuga kuku, kuna watu wanafuga nyoka. Na anaipatia, na muda wa chakula kitaka chakula anaipatia chakula. Kwa hiyo kama unakula udongo, iwe si ni Pemba, si ni ya Zanzibar, si ni ya wapi, yani ni udongo, iwe una mimba ama hauna mimba,
Ni udongo. Yeah.
dalili moja wapo. Mfano wa kitu ambacho watu wanakula ambacho sio chakula pia ni dalili ya kwamba umeshambuliwa na roho ya nyoka ni kutafuna, kula kucha. Unajua kucha, mwalimu, kucha sio tamu. Ila kucha zina kavumbi fulani. Yaani kila kucha, hata kucha hata uzioshe vipi, kucha hata uziweke kwenye omo, uziweke kwenye sabuni, medicated soap, family medicated soap, Kucha huwa zina harufu fulani kavumbi.
Yes.
Wale watafuna kucha wanaelewa. Wale watafuna kucha wanaelewa vizuri. Kucha zina tabia ya kutunza vumbi, zina harufu ya vumbi fulani. Sasa unapokuwa unakula kucha, kinachokufanya unafurahia kwenye ile kucha huwa sio kucha, huwa ni ile harufu ya vumbi ndani ya kucha, ambacho vumbi ni chakula cha nini? Cha joka.
Cha nyoka.
Kwa wewe ni mdada, ni mwanamke, una tabia ya kung'ata makucha. Hii ni dalili mojawapo ya kwamba wewe unashambuliwa na joka. Unashambuliwa na joka. Roho ya nyoka inakushambulia. Ndio maana unairisha ipate nguvu. Unairisha ipate nguvu. Mfano wa tatu wa kitu wanachokula wanawake ambacho sio chakula ni mchele. Mchele sio chakula. Chakula ni wali
Au pilau.
au pilau au biriani.
Au vitumbua.
Kwenye mchele, wanawake wanaokula mchele, kwanza mchele, unapozungumzia mchele na nyoka unazungumzia mazingira mawili. Jambo la kwanza, nyoka ana harufu ya mchele, ana harufu ya ubwabwa. Ukienda kusisi toka porini, chatu akiwa anatoa yale magamba yake ni ubwabwa. Unajua ubwabwa?
Naifahamu, nimewahi kukutana na hii kesi.
Ni harufu ya ubwabwa.
Yeah.
Na
Unaanza kutafuta.
ndio maana mbwa huwa wanaingia kwenye 18 za chatu.
Yeah.
Ukienda kuchunga na mbwa, mbwa anasikia harufu ya ubwabwa, anaanza kutafuta ubwabwa. Anavyotafuta ubwabwa anakutana na mzee mwenyewe.
Yanamkuta yeye.
Hiyo ni perception ya kwanza. Eneo la pili ni kwamba mwalimu, mchele, hawa wanaokula mchele, hawa wanaokula mchele, hawa wanawake wanaokula mchele, sio kwamba wanapenda mchele. Kwenye mchele kuna harufu ya kavumbi. Kwenye mchele kuna, na ndio maana mchele ambao ni msafi uko supermarket uko vizuri, au mchele wa Kichina wa plastiki unaotengenezwa wa Kichina hawali. Wanataka wa Kera, wanataka wa Morogoro, wanataka ambao una kavumbi fulani.
Kwa magugu. Kamesafiri.
Kale kavumbi hata ukiuosha waga kambo. Ila huu mchele wa plastiki wa Kichina wa supermarket tu hawatumiagi. Na akibahatia kupata mchele wa mwaka jana, yani mchele ambao umekaa zaidi ya mwaka,
Huo thamani yake ni kubwa zaidi.
Ule mpya waga hawaushobokei kwa sababu vumbi linakuwa halijakolea sana. Rafiki yangu, nyoka aliambiwa mavumbi utakula siku zote za maisha. Kama unapenda kula mchele, sio wali, mchele, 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 ni ishara mojawapo ya kwamba ndani yako kuna roho ya nyoka. Na mimi wiki hii yote niko pale ofisini pale Sinza kushughulika na hawa watu wenye roho za nyoka.
Amen.
Yaani ni kufyatua mmoja mmoja. Kwa hiyo mara baada ya kuomba hapa kesho, piga simu, tutakuta pale ofisi pale Sinza Mapambano, tutakusaidia. Na ishara mojawapo ya kwamba umepona ama roho ya nyoka imekuachia, mpaka ushindwe kula ule mchele.
Yes.
Mpaka ushindwe kula ule udongo. Na hii itakuwa ni operation tokomeza joka. Njoo na udongo wako, njoo na mchele wako kuanzia kesho pale ofisini pale. Kuanzia saa 5 njoo. Mungu atakuhudumia, atakuweka huru sana. Sasa nisikize vizuri. Kama unakula mchele, kwenye mchele kule kuna vumbi. Na ndicho ambacho watu wanapenda. Mchele ule msafi ambao hauna kavumbi, watu hawapendi. Hawapendi kabisa. Wanachokitaka mpaka uwe una vumbi. Hasa uwe umekaa miaka mitatu, miaka huo ndio wanapenda sana. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamwambia nyoka, mstari wa 14. Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa nini unapenda kula mchele? Kwa sababu kuna vumbi ndani ya mchele. Na hii ni dalili mojawapo ya kwamba unashambuliwa na roho ya nyoka.
Unafuga nyoka bila kujua ndani. Kitu kingine mwalimu, kuna wale wanaokula, mfano mwingine wanakula unga. Kama unakula unga, unga chaki, unga chaki. Ukienda shule mpaka uibe, ulikuwa unaiba chaki. Kuna watu washamaliza shule bado wananuaga chaki ofisi. Yaani sio mwalimu, ni daktari wa mifupa. Ila waga anapita kwenye duka la ananunua chaki. Kama unakula unga ama unakula chaki, ni ishara mojawapo ya kwamba wewe roho ya nyoka inakushambulia. Kama unakula raba. Nikisema laba wanaelewa eh? Raba. Kuna hizi laba ambazo zinakuwa kama zimechanganyikana na plastiki. Kwa mfano wale ambao wanatafuna vifuniko vya kalamu. Yaani huwezi kukuta kalamu yake na kifuniko.
Tunawakumbuka hao.
Huwezi kukuta. Kuna hizi laba bendi hizi za kuwekea pesa hizi. Akishapata hela ile laba bendi anaanza kuitafuna.
Yeah.
Anakula hela mpaka na laba bendi ya pesa anakula.
Yeah.
Hii ni dalili mojawapo ya kwamba roho ya nyoka inakushambulia. Na kuna wale wanaokula mkaa. Mkaa na wenyewe mwalimu una vumbi.
Yeah.
Mkaa una vumbi zuri sana. Una vumbi zuri sana. Na hilo kati ya vumbi ambalo nyoka anapenda, analipendelea sana ni la mkaa. Mtu anatafuna mkaa, unaweza ni mchawi ama ni mganga. Kumbe anafuga majoka bila kujua. Na anayarisha. Kwa dalili mojawapo inayoonyesha ya kwamba wewe una shambulio la nyoka, dalili ya kwanza ni kula vyakula ama ni kula vitu ambavyo sio vyakula. Kama kuna vitu unakula, na mwalimu, hawa wote niliowataja na kuwaelezea hawa, mara nyingi wana changamoto za mambo ya uzazi.
Oh yes.
Kama sio kupata mtoto, alipata mtoto mmoja, baada ya hapo vikagoma. Kama sio mambo ya mtoto, siku zake hazieleweki. Waga anaingia mpaka tarehe 37. Yaani mpaka tarehe 37 anaweza kaingia.
Yeah.
Mzunguko wake haueleweki. Vitu vyake havieleweki. Mambo yake hayaeleweki. Nisikize vizuri. Anza kutafakari kwenye maisha, unakula vitu gani ambavyo sio vyakula? Hebu tueleze unakula nini? Unakula vitu gani ambavyo sio vyakula? Hii ni dalili mojawapo ya kwamba unashambuliwa na roho ya nyoka. Kama kuna vitu unavyokula na sio vyakula. Si jambo la kawaida mwalimu ukara udongo.
Udongo sio chakula.
Si jambo la kawaida ukara kucha. Sio jambo la kawaida ukara mkaa. Kuna wale wanakula sabuni. Tena sabuni. Ai, hao niliwasahau.
Walijitaja mwalimu.
Walijitaja?
Walitaja. Ulikuwa unaongea hujawasikia. Wametajana.
Kuna wale ambao mnaokula sabuni, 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 sabuni. Sabuni. Yaani kama unakula kitu ambacho sio chakula, ewe mwanamke nisikilize. Sabuni tena family medicated soap. Hii sabuni inavyo na harufu ile. Mimi tu nisiponawa vizuri siwezi kula. Alafu mtu anakula, anakuwa anameng'enya sabuni.
Yeah.
Naomba unisikize vizuri. Hizo ni dalili za kwanza. Dalili ya kwanza, kama unakula vitu ambavyo sio vyakula. Kama unakula vitu ambavyo sio vyakula, tuambie unakula nini? Kuna kitu sio chakula na unakula, tueleze unakula nini? Unakula nini? Sababu joka anakula mavumbi. Na mara nyingi vitu vyote ambavyo unakulaga sio vyakula vina tuvumbi, vina harufu ya vumbi fulani. Huwezi kula chokaa. Huwezi kula chaki. Huwezi kula unga kwa namna ya kawaida. Unga haiwezekani. Mpaka ama ni msukure ama una joka ndani? Haiwezekani. Unakula vitu gani ambavyo sio vyakula? Sasa nisikilize. Watu wote ambao wanakula vitu ambavyo sio vyakula, nimesema hapa, wana changamoto na masuala ya uzazi. Wana changamoto na mambo ya uzazi. Watu nimesema hii, yani hii nina uhakika 100%. Wanawake wote ambao wanakula vitu ambavyo sio vyakula, wanakula vitu ambavyo sio vyakula, wana changamoto na masuala ya uzazi. Hawapati watoto, mimba zinatoka, au alipata mtoto mmoja, baada ya hapo uzazi ukagoma, ama kwenye mambo ya hedhi anaweza akapita miezi 3 siku zake hazionekani, miezi 6 anafikia na mimba na mimba hana na siku hazionekani, ama unaweza ukakuta ana siku zake zinatoka mfululizo, siku badala ya siku 2 siku 3 anatoka siku 14 siku 17, mwingine mpaka siku 20. Mwalimu, kabla sijaenda jambo la dalili ya pili, nafikiri utakuwa una jambo la kuzungumza hapo. Maana hawa watu sijaongea nao siku nyingi.
Wameshaogopa. Uzuri wamekusaidia hapo kutaja vingi sana. Mwingine anakula povu la sabuni. Na ukisikia ni povu la sabuni unajua ni yale yale, kuna vumbi kwenye lile povu.
Ya.
Ukiwa unafua lile povu huwa linakuwa lina ile vumbi ambayo ulikuwa unaifua inakuwemo ndani. Wengine makaratasi. Kwa nini makaratasi? Kwa sababu yana hiyo vumbi ambayo inamvuta mtu kuichukua. Ninapenda kustiki na zile laana ambazo Mungu amezisema ili uone zimekaa kwa namna ya ajabu sana. Na tukianzia na hili ambalo tumesema hapa, mwalimu ameeleza, kula ambavyo si vyakula, kula vitu ambavyo si vyakula. Lazima tujue ukiwa binadamu umezaliwa kawaida kabisa, kuna vitu unakula, kuna vyakula unakula. Hivi vyakula hauamui. Ndio maana sisi na wanyama wengine tunatofautiana. Vyakula vya binadamu hauwezi kukuta vikafanana kila kitu na vyakula vya wengine. Kuna wengine watakula vingine na kwa namna nyingine, lakini sisi kama binadamu kuna namna yetu ya kula. Ukiona hautembei katika huo ubinadamu, hapo lazima uulize, kama hautembelei ubinadamu unatembelea nini? Kama hauli ambavyo vilishaandaliwa tangu kuumbwa kwamba binadamu akija duniani atakula vitu hivi, kwa nini wewe usile hivyo au ule ambavyo haviko kwenye listi? Hivyo vitu mwalimu umetaja, hakuna daktari ambaye amewahi kukubaliana navyo. Nimewahi kutana na kesi ya wanasema ni mimba inahitaji ni ile udongo. Sasa hapa waseme kama kuna daktari aliwahi kuprescribe kwamba moja kati ya njia ya kusaidia ukuaji wa mtoto ni udongo. Hakuna daktari aliyewahi kuprescribe, hayupo. Yaani aseme kabisa nenda kati ya vitu vya kuhakikisha miezi yako 9, uhakikishe unakunywa sana juisi ya rosella kuongeza damu, alafu ujitahidi na udongo. Hayupo aliyewahi kutoa hiyo. Kwa nini? Na huwa wanakataa, wanasema hapana. Kama anasema kama unahisi kuna madini unayakosa mwilini, viko vyakula tukupe sisi recommendation, nenda ukavitafute. Ndio hapo utakaposikia katafute rosella unywe sana, au wakupe vidonge kabisa kwamba utumie hivi vidonge kama kuna shida, lakini hawatakubali kwamba wewe ukatumie hivi. Haipo, haujawahi kusikia hiyo recommendation. Huwa inatokea wapi? Kwa nini inafanyika? Na haiwagi wazi. Mara nyingine vinafanyika kwa siri. Yaani kuna mtu akijua anakula ni kwa siri, hawezi kusimama mbele za watu wakaanza kula. Kwa nini? Kwa sababu anajua si kitu cha kawaida. Nini shida? Kuna kitu kiko ndani ambacho kinaleta hiyo hamu ya kutaka kula. Na tunajua dalili za mapepo ni pamoja na hiyo. Wewe kwa kawaida usingeweza pepo, mfano pepo wa kawaida huwezi kunywa maji lita 20 kwa wakati mmoja, lakini mwenye pepo anaweza akanywa. Kwa nini? Sio yeye, pepo amehitaji kitu cha namna hii. Kwa hiyo ukiona vinaingia visivyokuwa vya kawaida, ukiona vinaingia, uwe na uhakika kuna namna vimefunguliwa mlango na kilichoko ndani.
Vinavutwa ili kushibisha kilichoko ndani. Ule mstari wa, turudi kwenye mstari Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Kuna mambo ya kuona hapa. Mstari wa 14. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Mwalimu, hii laana ilianza kwa nyoka peke yake. Mungu alikorofishana na nyoka mwenyewe. Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Wewe kwa tumbo utakwenda. Kama atapewa laana ya kutembea kwa tumbo, maana yake alitakiwa atembee kwa miguu na sio kutembea kwa tumbo. Na ndio maana unajua tukiwa tunakemea mapepo, hatushangai kuona mtu anaanza kutembea kwa kutumia tumbo. Tunajua hey, itakuwa si dalili ya pili, unatembeaje? Kwa tumbo utakwenda. Sheria hairuhusu utembee kwa tumbo. Lakini huwa tunaona, pengine wewe unayefuatilia umewahi kuona kanisani au mahali kuna mkutano wa Injili, mtu mwenye pepo huyu wa joka, wakati utaona movement yake inakwenda kwa tumbo, sio kwa, hawezi kusimama aanze kukimbia. No, lazima aanze kugaragara na kumove kama nyoka. Halafu ndo akapewa na la tatu, na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na mavumbi utakula. Hapo nimeweka hilo la pili, unatembeaje? Mwendo wako.
Hiyo ni ya pili mwalimu, dalili ya pili.
Hiyo
Tunasema dalili ya pili, ili mwalimu endelee hapo.
yeah.
Dalili ya pili ya kwamba inayoonyesha ya kwamba una shambulio la nyoka
Yes.
ni kwenda taratibu kwenye maisha yako. Tunasema kwenda polepole.
Mm.
Waswahili wanasema polepole ndio mwendo, lakini sisi tunasema polepole ndio joka.
Mm. Mm.
Yaani nyoka, mwanadamu akiwa na roho ya nyoka, akianza kwenda kwa tumbo, maanake anaanza kwenda polepole.
Yes. Sababu sio kawaida yake.
Na hii ndiyo sababu kwa nini wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430 na sio 400.
Mm. Mm.
Moja kati ya changamoto ni kwamba Misri kulikuwa kuna roho ya nyoka.
Mm.
Tukisoma kitabu cha Yeremia anasema ewe joka unayekaa kwenye mto Naili.
Yes. Yeah.
Lakini pia Misri ni nchi ambayo inajulikana kuwa na nyoka wengi sana.
Mm.
Na ndio maana miaka ile ya zamani mwalimu, biashara iliyokuwa inapamba moto Misri ilikuwa ni biashara ya zeri.
Mm.
Unakumbuka wale watu wale wa Ishmaeli waliomchukua Yusufu, waliomnunua, biashara yao kubwa ilikuwa ni zeri.
Okay, yeah. Yes. Yeah. Mm.
Zeri ni naomba mnitafutie zeri, kijiti cha zeri. Mnitafutie ile nani, zile nembo za Muhimbili, ile kuna zile nembo za hospitalini, kuna kijiti alafu kuna nyoka hivi.
Yeah.
Nionyeshe watu zeri.
Mm.
Zeri ya. Misri kulikuwa kuna biashara kubwa sana ya zeri. Zeri ni kitu gani? Zeri ndiyo taaluma ya kwanza ama matibabu ya kwanza kabisa duniani yanayoaminika kwa kutibu mtu aliyeumwa na nyoka,
Mm.
ambapo zeri kilikuwa ni kijiti ama ni mmea ambao ni wa gharama kubwa sana.
Yeah.
Na ndio maana ukiumwa na nyoka haupakwi zeri kwanza, wanaanza kwanza na dawa zingine. Ikishindikana kabisa ndio zeri, kwa sababu zeri ilikuwa ni ya bei mbaya.
Yeah.
Ilikuwa ni ya bei mbaya. Yaani mpaka tukuwekee mtungi wa oksijeni au tukufanyie sio nini, yani ni umefikia hatua fulani sana ambayo haiwezekani sasa.
Yes.
Na bado waliokuwa wanaweza kuwa na zeri ni watu wachache.
Mm.
Kwa hiyo Misri biashara kubwa sana iliyokuwa inafanyika ni biashara ya zeri.
Mm.
Na ndio maana hata Yakobo watoto wake baada ya kuleta habari ya kwamba wamefadhiliwa na mtu kule Misri, kumbe ni Yusufu na wao hawakujua.
Mm.
Yakobo aliwaambia kwamba mpelekee zawadi kidogo.
Mm.
Kati ya zawadi aliyowaambia wampelekee Yusufu, mtu aliyewapa chakula wasife na njaa, ilikuwa ni nini? Ni zeri.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Muhimbili. Hiyo moto tena ni kitu gani hiyo moto? Okay. Sasa hii watu waga hawajui sana. Kwa niwaelezee hapo wataelewa. Kwa nini hospitali nyingi za afya duniani kote, tuweke hizo. Kwa nini hospitali nyingi za afya duniani kote zina alama hii ya nyoka afu na kijiti? Zina alama ya nyoka na kijiti. Tutafutie nani logo ya chuo cha Muhimbili as university. Zina alama ya kijiti pamoja na yule na nyoka.
Yes.
Ukiongea na watu wanakuambia, oh, yule sio nyoka ni mnyoo. Si elimu ya kwanza ya utabibu ya mwanzo kabisa kongwe ni ya kutibu watu waliong'atwa na nyoka. Na ndio maana vyuo vyote vya afya wanaweka hicho kile kijiti ambacho nyoka amejizungusha kinaitwa zeri. Kinaitwa zeri. Na hiki ndicho ambacho kinatibu mtu aliyeumwa na nyoka na ni gari.
Yes.
Sasa biashara ya zeri ndiyo biashara iliyokuwa kubwa sana Misri. Ni biashara ambayo Misri ilikuwa inapamba moto sana. Kwa hiyo Misri kulikuwa kuna roho ya nyoka. Ndio maana wana wa Israeli walichelewa kutoka Misri. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba uelewe hivyo ya kwamba Misri kwa sababu ya roho ya nyoka iliyokuwa imewakalia walikuwa wanaenda kwa tumbo. Ukiwa Misri, roho atakwambia njoo tena kesho. Njoo kesho tena.
Taratibu.
Njoo tena. Karibu mwana. Karibu tena.
Utatembea nayo taratibu taratibu mpaka uje kufika, haiwi leo, haiwi kesho. Ni hiyo hapa mwalimu alikuwa anaisema kwenye hiyo nembo hiyo ambayo imewekwa hapo.
Ya. Hiyo ndio zeri, hicho kijiti kinaitwa zeri ambayo kilikuwa kinatumika kutibu watu ambao wameng'atwa na nyoka, na kilikuwa kinauzwa ghali sana, bei mbaya. Karibu mwalimu, tuendelee.
Amen, amen. Na pale nilikuwa nasoma kwenye Mwanzo sura ya 3, nataka tuendelee na ule mstari uone laana ya kwanza ilimfuata nyoka yeye kama yeye. Alafu ikamcategorize kwenye mambo mawili, atakwendaje, lakini cha pili atakuwa anakula nini. Maana yake kati ya maeneo mwalimu yenye hatari ambayo laana inaweza ikamsumbua mtu ni eneo la mwendo wake na anakula nini.
Oh yes.
Ndio maana amesema kati ya laana zote alichagua kumpa nyoka laana ya aende vipi na ale nini. Alimtenga kwenye mwendo wa wengine, wewe utakwenda kwa tumbo. Na ndio maana kati ya wanyama wote yeye ndo ana shida hii, anayefahamika kwa kutembea kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Alafu na atakula nini? Kapewa yeye kula mavumbi. Hayawani wengine, jina lao lingine ni wanyama wengine, hawakupewa hii, ila yeye ndo amekutana nayo ya kwake mwenyewe. Na ndio maana mwenye roho hii hafanani na wengine. Hiyo uliyosema mwendo wake unakuwaje? Mwendo unataka mzunguko uwe ni wa siku 4, ila mwendo wa huyu sio 4 tu, ni wa polepole mpaka zinapitiliza. Mwendo unataka awe anapata watoto, lakini mwendo huu ndio utakaokuwa unapitiliza. Badala ya kupata mtoto na kwenda tena baadaye, unapitiliza kwa sababu ya hii laana imewekwa juu yake. Alafu tena mbele mstari unaofuata kuona shida kubwa ambayo ilitokea. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Mwalimu, mtu akija akasema nitaweka uadui kati yenu, lazima tumuulize unakotaka kuweka umekuta kuna nini? Mpaka unataka kuweka kingine ulikuta kuna nini? Kuna mawili ninapotaka kuweka kitu, aidha hapana kitu kabisa, au kuna kitu naweka kingine tofauti na kilichopo. Ndio maana kwenye misitu kuna ile tunasema reforestation na afforestation. Afforestation ni kupanda miti mahali ambako hakujawahi kuwa na miti. Reforestation ilikuwepo ikakatwa, unapanda tena. Sasa hapa amesema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Swali, kabla ya uadui kulikuwa na nini? Mpaka Mungu kati ya vyote alichochagua akachagua kuweka uadui. Huyu na huyu nitaweka uadui. Na ndio maana kuna shida kubwa. Umesema mwanzoni, mtu mmoja aliwahi kuniuliza, mwalimu, kwa nini huwa tunaona mara nyingi kwenye mikutano, kwenye ibada, kwa nini tatizo la mapepo, nguvu za giza linaonekana sana kwa wanawake Kuliko wanaume. Mtusamehe, lakini mara nyingi huwa tunaona na hata tunapofanya huduma. Na wengine wanasema labda kwa sababu wao wanakuwa wengi. No. Kuna wakati tunafanya ibada za wanaume, unaweza kuta ni mmoja kati ya 30 ndio wanahili. Unaweza kuta ni mmoja kati ya 100. Lakini ukija upande wa pili ukatafuta 10, mmoja anaweza kuwa yuko salama kati ya wale 10. Shida ilianzia wapi? Kuna uadui ulirasimishwa kati ya mwanamke na nyoka. Na hapa paliwekwa kabisa demarcation, palitenganishwa. Adam na mkewe ni ndoa, ni mke na mume. Lakini kwenye hili mwanaume hakuhusika. Mungu alitenga kabisa, nitaweka kati ya wewe na huyu mwanamke, naweka uadui. Kabla ya uadui kulikuwa na nini? Mpaka Mungu achague kwa ukubwa wa tatizo walilosababisha, achague kuweka adhabu kubwa ya kuweka uadui. Upande mmoja wapo kuna uwezekano hawa walikuwa marafiki. Kwa nini walikuwa marafiki? Uwezekano wa urafiki. Ule mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka. Nilitaka mwanamke adauti kwanza. Mbona amejibishana naye moja kwa moja? Kwa nini hakuna salamu hapa? Ilibidi tusalimiane kwanza. Kwa nini hawasalimiani? Kulikuwa na urafiki kwanza. Ndio maana mara nyingi kwa rafiki yako hamwanziagi mbali, mnaanzia umbea mlioishia, kwa sababu mnafahamiana, unaunga kwenda mbele. Hapa kulikuwa na urafiki. Ndio maana uoni ajabu nyoka kaja anaanza kumwambia, na kumbuka sifa yake mwerevu. Hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote. Kwani yeye alijulia wapi habari za kutokula matunda?
Ati
Kuna shosti amemjulisha. Alafu ndio anambia, hivi ndivyo alivyosema. Na huyu naye anaje. Ningekuwa mimi ningeanza kuuliza, umetoka wapi na hili swala? We ni nani? Unataka tujadili hili?
nani kakwambia?
Maswali yalitakiwa yawepo. Kuna mstari haupo hapo katikati. Na kama haupo, jibu lake tunalo. Kuna urafiki ulikuwepo hapa katikati. Na huu urafiki ndio Mungu aligundua madhara ya huu urafiki ni makubwa kiasi cha sitaondoa tu msiwe marafiki, nitaweka kingine kikae katikati yenu. Tutaelewa. Kuna watu shule, mzazi anakuambia nisikuone na fulani, sitaki urafiki wenu. Kwa nini? Anajua madhara ya urafiki mlionao ni makubwa kiasi cha ni heri msifahamiane kuliko kuwa na huo urafiki. Ndio maana Mungu umeona amegharimika kusema nitaweka uadui mahali ambako ninyi mwanzoni mliona ni sawasawa, mliona mnaongea. Halafu tukiendelea mbele ungeona wakati Mungu anaongea na mwanamke, ni nini ulilofanya? Anamwambia nyoka alinidanganya. Yaani mwanamke akimuongelea nyoka au akiongea naye haonyeshi kushtuka kwa chochote. Hadi kwa Mungu anajibu tu nyoka alinidanganya. Mungu wewe unajua habari za nyoka, si unaelewa namna tunakaa naye, yeye alinidanganya. Ndio maana aliona kuna haja ya kuvuruga huu urafiki ulioko hapa, kukaingizwa uadui. Kwa nini? Ni urafiki ambao mwisho wa siku umeleta mabaya, umeleta madhara. Ndio maana ameweka uadui kati ya mwanamke na nyoka. Na hapa ndio wengine tuelewe kwa nini gharama ya kuvunja au ya kuondoa huu uadui mwanamke abaki salama ni kubwa. Hii ni kati ya zile kesi mwalimu, ukikutana nayo kijijini au huku mjini ukakuta watu wana kesi fulani, ukitaka kuisuluhisha wanakwambia waache hao, wanajuana. Fulani na fulani kijijini hawaongei, nyumba ile na ile hawaongei. Ukitaka kusuluhisha halikuanzia jana wala juzi, linaanza vizazi na vizazi. Ugomvi na uadui wa mwanamke na nyoka, mwanamke na shetani haujaanza leo. Na ndio maana vingine vinazaliwa havielewi shida ilianzia wapi. Hii habari ya haya mahusiano ya joka na mwanamke, ni mtoto mdogo anashangaa tayari roho za zinaa zimeshamvamia. Ni mdogo, Tayari zimeshaanza kumvamia. Kwenye ndoto zimeanza. Swali linakuwa, kimetokea wapi hichi kitu? Kimeanzia wapi? Mbona sio mkubwa kwamba alifanya jambo linalosababisha awe hivi? Shida ni nini? Huu uadui ni uadui wa asili na uliasilishwa rasmi hapo wakati ule wa Adamu na mkewe wanakosea, ule uadui. Ndio maana kutaka kuutoa lazima Adamu wa pili Yesu aingilie kati. Kwa nini? Ndiye anaweza kurudi mpaka wapi uadui uliingilia. Unafahamu tunasema pakitokea tatizo tunaanza kutafuta ni wapi hili tatizo lilianzia. Tunatafuta chanzo. Sasa ukitafuta chanzo cha uadui ni kule kwenye bustani ya Eden. Ndio maana ilibidi aje Yesu, ndio anaweza kutatua hili. Wakatikati hawawezi kwa sababu huu uadui una asili ya mbali sana. Na ndio maana haliwi jambo jepesi wala jambo la kawaida kutaka kulitatua. Wengine wamejaribu kwenda kuuliza kwa daktari, sielewi kwa nini napenda kula mchele. Mniambie hapo, huwa wanasema hii tabia ya kula mchele inasababisha shida kwenye appendix. Ni wazi kabisa, kwa sababu kule katikati ulikuwa unasema mavumbi, kuna mnavyokula pia na ule mchele vinaenda kujaa kwenye appendix. Ndio maana huwa madaktari hawashauri mtu ale mchele, ila ngoma hazielewi. Shida ni nini? Hawali tu kawaida, kuna mahali hili jambo lilianzia. Na ndio maana utasikia kuna madini yamepungua. Hata tukimpa debe la yale madini bado kuna kamchele atakuwa anako, anataka kuendelea nako. No wonder kwa nini huwa tunaheshimu, hatugusagi handbag za watu. Na huu ni ushauri tulipewa bure, usiguse. Kwa nini? Utakuta udongo, utaanza kuwa na maswali. Utakuta mchele, utaanza kuwa na maswali. Utakutana na, utabaki kushangaa, mkaa, hii handbag ya thamani hivi ina mkaa, unaenda wapi? Wengine sio uchawi, kuna kitu kiko ndani, kuna uadui huko ndani unaoleta shida. Na huu uadui ulivyo mbaya, ni mimi na aliyeko ndani, joka aliyeko ndani anafanya vita ndani yangu kwa kutaka nile udongo. Ni vita, huo uadui una result ndani, unapigana ndani ya mtu. Ni uadui mbaya sana ambao Mungu atuhurumie sana. Na ndio maana wa kutuchomoa kwenye haya huwa ni Mungu peke yake anayekumbuka huu uadui, hii shida ilianzia wapi, hili tatizo lilianzia wapi, shida imeanzia wapi? Kule mwanzo, wakati wa uadui unaingia. Ukiona kuna matatizo ya uadui mahali, yameanzia mbali sana, yameanza siku nyingi sana. Tunahitaji kuona rehema ya Mungu ili kutoka kwenye hili. Tunahitaji Mungu aingilie kati ili kutoka kwenye hili. Si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Siku moja nilikuwa naangalia pale Skona. Dada mmoja ameenda anasema, mimi jamani nina shida, napenda kula nani unga. Wakamwambia hebu kula tuone. Alibugia unga na hanywi na maji. Ulivyo mkavu unga akabugia. Unajua sikumbuki nani aliyemuombea siku ile. Baada ya kumuombea ile roho ya joka ikatoka, akamwambia haya kula unga. Yeye mwenyewe alishangaa. Siwezi kula unga. Akamwambia no, jaribu. Akaweka mdomoni, akatema. Akasema hauna ladha, haufai. Ila ni wewe ulikuwa unakula kila wakati. Mpaka umekuja hapa unaishi. Ulivyosema nikamkumbuka. Siku ile niliona yule akiombewa na alienda na shida yake ni anakula unga. Si kitu cha kawaida. Si jambo la kawaida. Ukisema mchele ni mgumu kwa kawaida kama ni mchele. Ndio maana binadamu ili ale lazima kwanza upikwe ili uwe mlaini. Sasa ukila mchele ulivyo mgumu, meno lazima yachoke. Mbona njemba inakula kilo 2 kwa siku? Inatafuna. Hauoni ajabu kwamba na jinsi unavyochosha kwenye kutafuna, jinsi unavyosumbua kutafuna. Kwa nini mtu anapeleka kilo 2 kwa siku? Si kawaida. Ndio hii tunasema kuna roho ya joka ndani, inaweka uadui kati yako na mwili wako mwenyewe, kati yako na vitu vizuri ambavyo viko ndani yako. Ni uadui umetokea. Ndio maana utashangaa ameanza hivyo, baadaye anapata shida. Ile umesema mwalimu ya kwenye uzazi. Wengine zinakuja na za afya kama appendix. Ukiuliza alijazaje Hivi vitu kwenye appendix. Huwa mara nyingi hospitali wanapenda kufuatilia rekodi za mgonjwa, tatizo lilianzia wapi. Wengi utasikia usile mchele mbichi. Kwa nini? Ndio unaojaza ule uadui, unakuletea shida wewe mwenyewe na mwili wako unakuwa na ugomvi. Kwa nini? Mwili haukuumbwa ule vitu vya namna hiyo. Mwili haukuumbwa utembee namna hiyo. Umeuletea huo uadui, unaanza kufanya kazi ndani. Ndio maana amesema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Na huu uadui umetutesa kweli kweli. Inabidi Yesu atusaidie tu kwa rehema. Uadui umetutesa.
Oh yes.
Umetutesa sana. Tunahitaji rehema za Mungu kabisa.
Amen, amen, amen. Tunapokuwa tukiendelea na ujumbe wetu huu ambao tuko nao, mambo mawili ya kufahamu ni kwamba ziko dalili ambazo zinazoonyesha mwanamke anayeshambuliwa na roho ya nyoka. Dalili ya kwanza ni kula vitu ambavyo sio vyakula. Dalili ya pili ni kwenda polepole. Nyoka kwenye bustani ya Edeni aliambiwa ya kwamba utakwenda kwa tumbo. Lakini pia aliambiwa utakula udongo, utakula mavumbi siku zako zote za maisha. Kwa hiyo tabia mojawapo ya nyoka ni kwenda kwa tumbo, na tabia mojawapo ya nyoka ni kula mavumbi. Kwa kuna vitu ambavyo watu wengi, wanawake wengi wanakula ambavyo vina vumbi kwa asili ndani yake. Wanawake wanaokula pumba, wanawake wanaokula kucha, wanawake wanaokula udongo, wanawake wanaokula mkaa, wanawake wanaokula chaki, wanaokula makaratasi, wanawake wanaokula vitu fulani fulani. Wanawake pia wanakula barafu. Tukutana na mwanamke ambaye anakula barafu tu, yani anakulaga barafu tu peke yake. Hii ni ishara mojawapo au dalili mojawapo inaonyesha kwamba wewe umeshambuliwa na roho ya nyoka. Lakini jambo la pili, angalia mwendo wako. Maisha yako ni ya polepole sana. Unaenda polepole sana, unajivuta sana sana sana. Mwaka Sakatumbo amekwambia anakupenda, umemwambia goja nikaombe. Sasa hivi ni mwaka wa pili bado unaomba, hujarudisha jibu. Ile kujivutavuta sana hiyo polepole sio bure, inaweza ikawa ni roho ya nyoka. Kuna wengine wenzako wanaanza, wanafikia, wanamaliza, wanaanza, wanaenda hatua ya pili, wanamaliza. Wewe kuna mambo ambayo unaanza hayaishi, yanaenda taratibu sana. Kama ni mwanamke una changamoto hii, mambo yako yanaenda pole pole sana. Mambo ambayo wenzako wanachukua siku mbili, siku tatu, wewe unachukua mwaka, miezi, unachukua siku nyingi. Hii ni dalili mojawapo ya kwamba umevamiwa na roho ya nyoka.